Instead wakala leo Wasafi wakasema bwana, sisi tuna mtonyo huu tunakuletea, uje ofisini ufanye kazi, utahama kazi.
Alafu nakwambia zingatia maneno. Mimi sio bidhaa useme unaenda dukani unanunua.
Wewe ni mtangazaji lakini
Na ndio maana nakwambia mimi sio bidhaa, yani uwe na hela yako nije kununua. Mimi siwezi kwenda sehemu kama haina tija kwa taifa langu. Yani siwezi kwenda sehemu kama hakuna tija kwa vijana wenzangu. Na kwenda sehemu najua kuna vijana watanufaika, na kwenda sehemu najua taifa langu litanufaika. Leo mimi nimeshapokea ofa nyingi sana. Ofa nyingi sana, redio nyingi sana nimepokea ofa. Lakini naangalia, je, hizi redio zina tija kwa taifa? Mimi huwezi kununua kama Big G. Mimi sio bidhaa, nimemtengeneza, brand nimeitengeneza. Wewe unajua nimetumia gharama gani kuitengeneza?
Labda tuambie kwa leo.
Nimetumia gharama kuitengeneza brand ya Mwijaku. Leo hii unaona vipaza vimekaa mbele ya Mwijaku. This is brand. Mimi sio muuza nywele. Useme nimetumia opportunity ya nywele. Nilikaa kwenye media nikaikuza brand na imekuwa. Sikutumia mgongo wa mtu. Watu wanayemjua Mwijaku wanamkumbuka Mwijaku wa mahusiano. Uongo kweli? Baada hapo mnamkumbuka Mwijaku mtoa kauli. Alafu leo mnamkuta Mwijaku the big presenter Africa, ambaye na sasa hivi nimekuwa kijana mwenye ushawishi mkubwa. Nani ambaye ameweza kubadilisha hoja na Twitter na watu wengine wakachukua hoja? Nani alianzisha hoja? Mimi niliweza kuibadilisha hoja na hoja ikaenda kuhojiwa hadi sehemu ambazo hamkutegemea zitahojiwa. Ni DC Mwijaku tu. Sasa nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza akaja na hoja, akaibadilisha hoja, taifa likabeba hoja, likaanza kuhojiwa, watu wakaanza kuanza na mvutano. Ni mtu mmoja tu. Hakuna kama Mwijaku. Nilisimama na hoja, nikaisimamisha hoja, afu nikawaachia vijana hapa patike nayo.
kwa tuhifadhi kwamba hutokuja kuingia kwenye media yote tofauti.
Nakwambiaje, nisikilize, nakaa na maneno yangu. Umeshatupata eh? Kaa na maneno yangu. Mimi sio kama hao mlozoea wana njaa. Hapa kumbuka mnaongea na my brother, mabibi na bwana, mnaongea na mtu mwenye elimu yake, msomi la kwanza. La pili, mnaongea na mtu ambaye anajitambua. Mnaongea na mtu ambaye analipwa mshahara. Wewe unajua mshahara wangu unalipwa na Clouds mimi? Unajua mshahara unaolipwa na Clouds mimi? Mpaka useme nitanunuliwa kama Big G.
Pengine tutajie kwa leo.
Mtakimbia hapa, mtashindwa hata kunipigia hata simu wengine, kunidie mtashindwa. Na mwanaume wa kweli mwenye elimu yake hawezi kutaja mshahara wake kwa sababu mshahara wangu ni mtamu. Angalia maisha ninayoishi na mke wangu. Angalia life standard anayoishi mtoto wangu. Angalia na watu ninaoongozana nao, utajua Mwijaku maisha gani anaishi. Kwa hiyo mimi siwezi kununuliwa kama Big G. Unauliza taarabu pia, nikwambia sehemu mnaoishi utakuja univamie ni mdogo wangu. Mimi sio kama wale ambao wananunuliwa kama Big G. Hilo naomba mzingatie na mpigie mahesabu. Mimi siwezi kununuliwa kama Big G.
Okay.
Kwanza na niwapongeze kwanza, mnajua vitu vizuri vinapatikana wapi. Tunachokifanya hapa, hii ni sehemu ya kuonyesha kuwa watu wameamua kufanya kazi, watu wameamua kuhakikisha wanawasaidia wasanii wa Tanzania. Tunachokifanya hivi sasa ni hii ni opportunity kwa wasanii wa Tanzania kuja kuonyesha uwezo wao. Na leo nafikiri kama wengi wenu mlikuwa mliulizia press, eh? Mliulizia, mlienda kwenye press, mmesikia kilichosemwa, na hichi kinachofanyika hapa ni ushereheshaji tu wa kile kilichotambulishwa saa 5. Kwa hiyo saizi ni ushereheshaji. Kwa hiyo ni opportunity kwa wasanii, opportunity kwa wasanii. Nakaribisha maswali.
Si kama DC umefikiri siku umeona nini kwa Harmonize mpaka kuwa partner wao?
Ukisema mwanandi kuwa partner, siku zote msanii mkubwa anafungua opportunity. Msanii mkubwa anafungua opportunity na anafungua opportunity kwa Watanzania. Hii ndio maana halisi ya uzalendo. Uzalendo, ukiona opportunity basi unawasukumizia wenzio. Sio mzalendo ukiona opportunity unakaa wewe na watoto wako na mayai. Huo sio uzalendo. Huu sasa ndio uzalendo. Una lingine?
DC kama DC bwana, siku ni kwa ajili ya wasanii wote. Lakini design kama naona wengine wataanza kubanabana fulani hivi.
Sasa nisikize, tunaposema uzalendo kwa ajili ya wasanii wote, huo ndio maana halisi. Hii ninyooshe maelezo. Katika Tanzania tunataka tujivunie kuwa na Harmonize, kuwa na Konde Gang, lebo ambayo haiena makando kando, haiangalii upande, haiangalii wewe ulihudhuria wapi, wewe hujahudhuria wapi. Tunachofanya sisi tunaangalia mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Mnaniona mimi kama mimi hapa, mimi ndio mtangazaji bora kwa sasa Afrika. Mimi ndio mtu ambaye mwenye ushawishi mkubwa, naweza nikahamisha hoja na ikahama. Kwa hiyo kama mimi nimeona sehemu ni opportunity kwa wasanii, lazima niwepo. Ndio maana unaona usiku niko hapa, kwa sababu nimeona opportunity kwa wasanii. Nimeona watu wengi wanapiga kelele. Mimi huwa siongei kama hakuna tija kwa Watanzania. Ukiona nimekaa kwenye red carpet, umeona kwenye event, jua hiyo ni opportunity kwa Watanzania. Wengi wenu mnaona wanazurura zurura tu, wanaonekana sehemu hawajulikani wanakula saa ngapi, hawajulikani wanapumzika saa ngapi, kwa sababu wanakwenda sehemu ambazo hazina tija kwa taifa. Mimi ukiniona hapa unajua nina tija kwa taifa.
Unaona nipo sehemu kama hii. Nakukaribisheni swali lingine.
Bungeni juzi ama wiki chache zilizopita waliongelea masuala ya watu kujiita waheshimiwa, kujiita maraisi. Unadhani wakileta na swala la kujiita ma-DC kwako haitokuwa shida kujiita DC?
Katiba itategemea na katiba. Wale bungeni ndio sehemu inaotungwa katiba. Lakini kwa mimi kwa sababu natumia taaluma yangu, unajua muda mwingine kuna vitu unaviperpetuate, wanasema unavichambua vitu kulingana na maudhui sehemu niliyopo. Kujiita DC sehemu ambayo hakuna kiongozi alothubutu kuingia, ile ni dunia nyingine.
Hivi nini maana ya DC?
District Commissioner hujui? Kweli haujui hicho? Mwandishi una
Mimi najua, nitaka nikuulize wewe nini maana ya DC kwa wewe umeimaanisha nini? Kwa wewe ni district commissioner.
ndugu lakini wa wapi?
District commissioner ni wewe.
Wa wapi?
Mimi sijajua.
Ndio maana nasema DC wa Instagram.
Wewe ndio unyoosha.
Be specific mdogo wangu. Hapa vimekaa maganda eh? Usifikiri kama mimi nimerisiti kama wewe. Hapa amekaa maganda. Kwa hiyo ninachosema ikitokea bahati mbaya kama wakipendezwa wakisema tusitumie, huwezi kushindana na dola. Itabidi uache, litakuja kitu kingine.
Instead wakala leo Wasafi wakasema bwana, sisi tuna mtonyo huu tunakuletea. Uje ofisini ufanye kazi, utahama kazi.
Alafu nakwambia zingatia maneno. Mimi sio bidhaa useme unaenda dukani unanunua.
Wewe ni mtangazaji lakini.
Na ndio maana nakwambia mimi sio bidhaa, yani uwe na hela yako nije kununua. Mimi siwezi kwenda sehemu kama haina tija kwa taifa langu. Yani siwezi kwenda sehemu kama hakuna tija kwa vijana wenzangu. Na kwenda sehemu najua kuna vijana watanufaika, na kwenda sehemu najua taifa langu litanufaika. Leo mimi nimeshapokea ofa nyingi sana. Ofa nyingi sana, redio nyingi sana nimepokea ofa. Lakini naangalia, je, hizi redio zina tija kwa taifa? Mimi huwezi kununua kama Big G. Mimi sio bidhaa, nimemtengeneza, brand nimeitengeneza. Wewe unajua nimetumia gharama gani kuitengeneza?
Hebu tuambie kwa leo.
Nimetumia gharama kuitengeneza brand ya Mwijaku. Leo hii unaona vipaza vimekaa mbele ya Mwijaku. This is brand. Mimi sio muuza nywele. Useme nimetumia opportunity ya nywele. Nilikaa kwenye media nikaikuza brand na imekuwa. Sikutumia mgongo wa mtu. Watu wanayemjua Mwijaku wanamkumbuka Mwijaku wa mahusiano. Uongo kweli? Baada hapo mnamkumbuka Mwijaku mtoa kauli. Alafu leo mnamkuta Mwijaku the big presenter Africa, ambaye na sasa hivi nimekuwa kijana mwenye ushawishi mkubwa. Nani ambaye ameweza kubadilisha hoja na Twitter na watu wengine wakachukua hoja? Nani alianzisha hoja? Mimi niliweza kuibadilisha hoja na hoja ikaenda kuhojiwa hadi sehemu ambazo hamkutegemea zitahojiwa. Ni DC Mwijaku tu. Sasa nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza akaja na hoja akaibadilisha hoja, taifa likabeba hoja likaanza kuhojiwa, watu wakaanza kuanza na mvutano. Ni mtu mmoja tu, hakuna kama Mwijaku. Nilisimama na hoja nikaisimamisha hoja, afu nikawachia vijana hapa patike nayo.
Kwa tuhifadhi kwamba hutokuja kuingia kwenye media yote tofauti.
Nakwambiaje, nisikilize, nakaa na maneno yangu. Umeshatupata eh? Kaa na maneno yangu. Mimi sio kama hao mlozoea wana njaa. Hapa kumbuka, mnaongea na my brother, mabibi na bwana, mnaongea na mtu mwenye elimu yake, msomi la kwanza. La pili, mnaongea na mtu ambaye anajitambua. Mnaongea na mtu ambaye analipwa mshahara. Wewe unajua mshahara wangu unalipwa na Clouds mimi? Unajua mshahara unaolipwa na Clouds mimi? Mpaka useme nitanunuliwa kama Big G.
Pengine tutajie kwa leo.
Mtakimbia hapa, mtashindwa hata kunipigia hata simu wengine, kunidie mtashindwa. Na mwanaume wa kweli mwenye elimu yake hawezi kutaja mshahara wake, kwa sababu mshahara wangu ni mtamu. Angalia maisha ninayoishi na mke wangu. Angalia life standard anayoishi mtoto wangu. Angalia na watu ninaoongozana nao, utajua Mwijaku maisha gani anaishi. Kwa hiyo mimi siwezi kununuliwa kama Big G. Unauliza taarabu pia, nikwambia sehemu naosha utakayoje univamie ni mdogo wangu. Mimi sio kama wale ambao wananunuliwa kama Big G. Hilo naomba mzingatie na mpigie mahesabu. Mimi siwezi kununuliwa kama Big G.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.